Yeah.
What inspired the song?
Ex wangu tu fulani.
Haya.
They had to be a lady.
Haya. Ex alifanyaje?
As in, ngoma inaendanga kumbe dem John Ngeus wa Githomo.
Alikufanyia nini?
So watu wengi Kenya wame backslide, unaona? Sasa unaona kawa wanatoroka hiyo pande. Ningependa sana lakini sasa ona Willy Paul alitoroka, Bahati ametoroka huko.
Ladies and gentlemen, this is Mambo Mseto.
Mtu ambaye hakuwa kabisa na interest ya kuingia kwenye muziki, but ile tu kuona pia pressure ya watu wanafanya gengeton, wanatamba, amemada chua, let me try and see if I can get some moolah, and he did, and here he is, a superstar. Unajua ana vitu vingi sana vya kusimulia, atakuwa anatusimulia, but kuna kitu mingi ningependa kujua. Uliingiaje studio? Wewe ni mtu ambaye unasema kwamba you were trying, but uliingiaje?
Yeah.
Who took you to the studio and to make the hit ambayo ilikuwa ya kwanza? Ilikuwa ngoma gani ya kwanza?
Wa Githomo.
Wagithomo. So how did you get there?
Sasa nimeanza kuandika andika, nilikuwa naandika mangoma kadhaa tu as in unajiwekea kwa simu. Nikapata producer fulani hapo alikuwa ananilipisha 800 kurecord.
800 bob.
800 bob.
Ala?
Wallahi,
Mtaani?
alikuwa na bed sitter, so alikuwa na studio hapo ndani. So alikuwa anaifanya tu. Haikuwa serious, as in unaenda una download beat, unaenda kwake, unaandika ngoma, una record. Sasa ni ile na pia 800 nilichanga. So nikachangishiwa 800, nikaenda studio, nikaimba Wagithomo. Nikatumia Joface. Hiyo time Joface alikuwa amechacha, as in anapata makolabo na wasanii, anaimba na wasanii wa Gengeton wengi. Nikam DM, yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kunireply. Nikamwambia acha nikutumie kazi zangu uone, nikamtumia, akakuwa interested, tukapatana. Akanipeleka Black Market Records, tukarecord, ngoma ilikuwa yake. Juu sasa mimi sina pesa ya audio, quality audio, sina pesa ya video. So nikamwambia we fanya, we ni yeye ndo afanye niomoke sasa, nimekuachia sasa. Ndio tukafanya Githomo. Kwanza hiyo time the first song I ever wrote, naona ilikuwa kwanza ilikuwa 4 hours 10,000 views. I'm like what?
Wow.
Hiyo Wagithomo?
Sasa iko 2.7 million.
Whoa.
Ngoja, uliandika tu from scratch. What inspired the song?
Ex wangu tu fulani.
Haya.
They had to be a lady.
Haya. Ex alifanyaje?
As in, ngoma inaendanga kumbe dem John Ngeus wa Githomo.
Alikufanyia nini?
So alikuwa anakaa poa nini nini, but hakuwa anavaa hiyo kilemba.
Oh, yeye alikuwa anavaa kilemba.
Sasa ni ile tuko na yeye nini, akaanza maringo maringo, oh, siku moja tunampata tu na kilemba anaenda church na zile nguo zao. Ndio nashangaa kumbe udem ni Ngeus wa Githomo.
Ilikuwa
Sasa ni ile I'm like tunapatana naye shanga ai na hiyo maringo yote. Ni kumbe unaweza vaa hivi.
So ulipatana naye ndio ukagundua.
But naheshimu religion yao. Anasema tu ile vile alikuwa, au ungejua ni msichana anaweza kuwa hivyo.
Naona kwa mademo kuna heshima zao sana. Unajua wanatunzwa na mila na dini ambayo inawafanya wawe na misimamo tofauti sana.
Sasa niko like ngoja vile ulikuwa na ringa, unajua sasa yeye sasa akai mtu ako na hiyo tabia ya, unaona?
Wagithomo.
Sasa ndo nikamuimbia hiyo.
We.
Alafu so watu walikuwa like kai hujaimba umetry nini, watu wakasema ni Bahati. Oh, ni bahati tu yako, kawa wase wengine wa Gengeton. Unajua watu walikuwa tu wanatoa ngoma as in, zinaenda tu. Jua hiyo kulikuwa na hiyo era. Sasa nilikuwa na pressure, so what next? Tukakaa almost a year hivi, nikatafuta tena Joface, tukaimba Shamra Shamra 10 million views.
Yaani kila ngoma ukifanya inaenda.
Second thing yani.
Imagine.
We.
Budako, your dad now. Babako alijuaje kwamba unafanya muziki, and did he support you or accept you doing music?
So yote Gengeton, unajua Gengeton ilikuwa na hiyo as in assumption ya kila ni chafu chafu nini, so nilikuwa na uoga ya kumwambia. Sasa yeye alikuwa anaenda tu kazi, anarudi usiku, ananipata tu hapo ya juu nini na happen. So after Wagithomo, obviously lazima zianze kuchezwa kwa mix nini nini. Kuna uncle wangu tu fulani tu anashangaa, ai, sinajua huyu mtu.
Huyu si ni mtoto wa nani?
Hapana, ikabidi amepiga picha, amepiga picha alafu akapigia bango ati, kwani mtoto wako anaimba? Ai, anaimba nini? Hawezi kuwa anaimba. Sasa akamtumia picha, lakini babangu hakuongea. Yeye alirudi tu home, akatulia.
Ikaka almost a month. Sasa after Shamra Shamra ndio akaanza akakaa tu akaniuliza, una plan kuniambia unaimba siku gani? Naambia umejuaje? Nani ati alikuwa anajua alijua a month ago, hadi akanionyesha alitumwa picha like a month ago. Nikamwambia, akaniambia kaina inaleta do. As in, ni kitu niko sure ni haingekuwa inaleta do angekujam.
Angejam. Lakini as long as
Juu asikiangi hizo ngoma. Lakini juu aliona kaina kusaidia kwa sawa.
So nikuulize, hustle yako ya kwanza ambayo imekuingizia do ni usanii? Haujaipiga hizi vibarua ama vihustle zingine?
Mimi siku moja sikuwa napenda kuajiriwa, as in hiyo kuajiriwa kwa akili yangu ilikuwa sasa, nilikuwa after form 4 mimi nikaanza tu, niliendea babangu nikamwambia nisaidie 7000, akanipea 7000, nikaenda Gikomba nikachukua beli ya slippers, biz ikaanza.
Nice.
Oh, ushapiga biashara ya kuuza maslip?
Maslipo zile za 60, zile zinakuwa zimeandikwa Umoja.
Ulikuwa unauza huko Morocco?
Baya sana.
Una shop ama?
Ai, shop gani? Natandika hapo gunia naziweka hapo. Natoa estate. Bila aibu.
Hi.
Ah, nice.
Hadi after Wagithomo nilikuwa naipiga tu. Watu wanapita hapo, msanii msanii.
Nice.
Lakini bado unauza slippers. Aha.
I love your story.
I'm sure wakati unaanza, wakati ukiwa home, hauko umeweka hizi locks, hizi hairstyle yako hiyo.
Obviously.
Ulikuwa tu uji.
Good boy.
Baba yangu alikuwa mnoma.
Sasa ile siku ya kwanza ulipoweka lock sasa, reaction yake ilikuwa?
Sikuwa kwa nyumba yake. Sikuwa kitambo.
Oh, ulikuwa ushatoka? So alipokuona sasa uko nazo alikwambia?
Sasa zinamwambia ni usanii.
Akasema ni sawa.
Inaleta do.
Akienda kujamu namwekea kitu.
Akija mtu
That's fun.
Ai, ananyamaza.
anatulia. Okay, kumekuwa na hiyo kama ulivyosema wewe mwenyewe umesema kwamba kulikuwa na hiyo notion kwamba muziki wa Gengetone unakuwaga vulgar. Wewe uliingia pia kupitia kwenye hiyo Gengetone. Reaction yake kwamba unafanya muziki huu ilikuwa gani? Na kwamba anajua kwamba unaimba vitu vya aina hii ya baba yako.
Reaction ya? Mimi ananiambianga asikiangi hizo ngoma, anasikianga tu tuseme akiwa kazi. Watu sasa ye mind, ye ako tu.
Hajawahi kuambia usiimbe hivi? Ah.
Ashaniambia tu unaweza jaribu gospel.
For real.
Nikamwambia naweza penda lakini kama unataka tu tulale njaa.
Eh.
Ngoja, you mean gospel utalanja?
Njaa.
Kiaje, hebu tell me your argument. Kwa nini unafikiri ungekuwa unafanya gospel?
Juu as in watu wengi Kenya wame backslide, unaona? Sasa unaona kawa wanatoroka hiyo pande. Ningependa sana lakini sasa ona Willy Paul alitoroka, Bahati ametoroka huko. Sasa kumaanisha kuna kitu.
Ah. Kwa hivyo wewe mwenyewe imani yako ikoje?
I mean, God tuko close.
Do you go to church?
Personally. Not that much, lakini naombanga.
What's your prayer like?
Asubuhi na usiku always.
Unamwita Sajamu, unamwita
Na before sijui mbona nikiomba naombanga tu na kizungu.
Eh.
Kuna vile sijui mbona. Alafu kila saa before a show. Hivyo.
You have to pray.